Wengi wetu husubiri nyakati za jioni kuelekea nyumbani, angalau tupate usingizi baada ya shughuli za siku. Lakini hebu tafakari maisha ya kuishi kila wakati ukilalalala ovyo ovyo katika shughuli zako za kila siku. Na ndio hali ambayo imenileta mji wa Nakuru nchini Kenya, ambapo nakutana na mhanga mmoja ambaye ana ugonjwa wa kulala kila wakati.
Katika taswira hii nimetembelea Mwalimu Simon Njenga, ana miaka 47, ameishi na hali ya kulala kila wakati na bila shaka kuyafanya maisha yake kuwa ya aina yake.
Sikujua ati nina condition. Nilikuja ku diagnose in the year 2011, much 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 later, wakati nilikuwa na accident na gari.
Alipoelekea darasani kwa somo la sayansi,
Karibu kwa somo la sayansi.
Mambo yanaanza shwari.
The left and the right.
Na wanafunzi kuonekana kupata yote.
The high.
Kidogo anachukua wasaa wa kusahihisha kazi yao, na hapo ndipo usingizi unaingia bila hodi. Huyo.
Bado tunaendelea sasa, lakini anaweza kuendeleza somo.
Mwalimu msaidizi anachukulia somo hilo.
The oracles receive.
Anasema ni jambo la kawaida.
Atakuja kwa darasa, lakini tunakuja na yeye. Akisikia hiyo kulala imeanza, nachukulia, naendelea.
Baada ya somo hilo la kwanza, tunaarifiwa kuwa Mwalimu Simon anahitajika katika mkutano maalum katika ofisi ya walimu. Mkutano umeanza.
Baadaye akishaamka atajua niliongea juu yake. Welcome back to the world. Yes.
Nimesikia umesema mwalimu akija aniamshagi. Ni ukweli. Anaweza kuja, anaweza sikia mtu ameingia ametoka, lakini sitajua ni nani. Wanafunzi wanajua, huwa naelezea wale kila darasa ambao nafunza, ili wakati imekuja wasiwe na kushangaa.
Leo mchana hali ilikuwa si hali.
Leo nimepata ataka mara mbili.
Ni baada ya siku na tunaelekea nyumbani kwake. Dereva ni nani? Ni Mwalimu Simon.
Tuseme changamoto ni kama zipi? Pengine tukianza na hali hii ya kuendesha gari ama kutumia mashine.
Wakati ataki inakuja, kuna signs. Moja imeshanipata nikienda nyumbani, ilikuwa usiku. Ikasimama, gari ikasimama ikajizima. Stayed, nilikaa for almost 3 hours.
Kutokana na hatari hii, mwanaye wakati mwingine hulazimika kuandamana naye asije akawa kwenye hatari ya kupata ajali barabarani.
Kujikaza amejikaza, hiyo sio hiyo, amejikaza vizuri sana zaidi actually, kwa sababu kuwa na such a condition alafu bado kutu take care of us, amejikaza kweli.
Baba amejaribu.
Amejaribu. Hongera kwake.
Baba umeambiwa hongera.
Dakika kadhaa baada ya mwanaye kujiunga nasi, Mwalimu Simon alivamiwa na usingizi.
Mwalimu Simon.
Yes.
Ulikuwa umeenda kidogo.
Haya, karibu nyumbani. Yes, kifika hapa basi hakuna kutoka tena. Hakuna kutoka. Hakuna kutoka tena. Yes, rudi.
Karibuni.
Good.
Mamake alikuwa ananieleza kwamba hata akiwa mdogo alikuwa anakuwa wa mwisho kufika shuleni. Alikuwa analala kwa barabara, akienda akisonga, anaona hakuna watu njiani, anaketi mahali tu hivi, anaanza kucheza cheza na mawe, analala. When we were courting, Tukienda na yeye mahali ama twende out tuketi, tukiask for a drink, after 1, 2, 3 minutes amelala. Mpaka nikaambia one of my friends, "Ah, me I'm getting bored. Huyu analala tu saa yote tu analala, analala, analala." By then sikuwa najua ni condition.
Yeye anapenda kuongea sana, ndiye analeta story, eh? Na story yeye ana narrate into details, eh? Sasa hapo ndio nayo umeenda, anaona kama unakosa interest, so ilikuwa challenge sana.
Welcome.
Na je, ugonjwa wa nakolepsi unahusu nini haswa?
Hii shida si epilepsy, hii si mambo ya kuchoka, sio fatigue, ni kitu tunaita narcolepsy. Hii ni kitu imejificha katika mwilini. Kama itajulikana, kuna njia ya kupunguza ile ukali wake. Wakati iko na unapewa dawa, inapunguza ile makali yake, lakini pia zile dawa ukipewa zinakuanga na madhara yake.
Ati ukinyolewa hivi mwalimu nasema? Mwalimu?
Sasa nikirelax hivi, na switch off.
Na hali ikiwa ni hii, basi Mwalimu Simon na wenzake wanaikubali na kutatua changamoto zinazotokana nao siku baada ya nyingine kwa kuweka mikakati na kushirikiana na watu ambao wanawaelewa vyema na wako tayari kuwasaidia wakati wowote.